Tumeelekezwa wazi wazi kwamba katika miji mikuu itapofika mwaka 2020 Watanzania wanaotakiwa kupata maji wa asilimia 95. Kwenye wilaya, miji ya wilaya asilimia 90 na kwenye vijiji asilimia 85. Na serikali kwa kipindi kirefu tumewekeza sana kwenye kujenga miundombinu ya kusambaza na kupeleka maji katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano hapa mkoa wa Dar es Salaam tuna miradi inaendelea kama bilioni 400 hivi kwa sasa hivi inaendelea. Na kwa ufupi miaka miwili iliyopita tuliwekeza miradi mengi mingine ambayo tumefanya kama miradi nafikiri trilioni kama karibu trilioni 1 tumewekeza kwenye maji katika mkoa wa Dar es Salaam. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aliyopo hapa mkoa wa Dar es Salaam na maeneo yote anapata maji safi na salama. Tunawekeza pesa nyingi, lakini pesa hizo au miundombinu tunayojenga kwa kutumia pesa hizo inaweza kuwa kama tunajenga magofu kama hakuna maji. Kwa kiasi kubwa maji haya inategemea na jinsi tunavyotunza mazingira yetu. Na upandaji wa miti na utunzaji wa vyanzo vya maji ni muhimu sana ili kuhakikisha kwamba tunapata maji endelevu maisha yetu yote. Lazima kwanza tutunze vyanzo vya maji, alafu pili tuweze kupanda miti. Na katika kutunza vyanzo vya maji, unaanza na kupanda miti, halafu vile vile unaondoa shughuli mbalimbali za kilimo ambao kwa kiasi kikubwa sana kinachangia uharibifu wa vyanzo vya maji. Leo tumeanza hapa kwa kupanda miti. Tunataka kuhakikisha kwamba chanzo hichi sasa kinakuwa endelevu, hakikauki wakati wote. Mwaka huu chanzo hichi hakijakauka na tunategemea hakitokauka tena, sababu sasa tumeamua kupanda miti katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji vinakuwa endelevu. Hilo la kwanza. La pili, katika kutunza vyanzo vya maji, pia ulimaji wa holela kwenye vyanzo vya maji sio sahihi. Sababu baadhi ya watu wanalima karibu ya vyanzo vya maji na wanatumia mbolea. Zile mbolea vile vile zinaweza kuleta sumu na zikaathiri maji yetu. Quality ya maji yetu inaweza kuwa sio mzuri. Kwa vile naomba kuchukua fursa hii kwanza ni waombe wenzetu waliopo wa mamlaka ya kusimamia vyanzo vya maji, tusimamie vyanzo vya maji. Tuwe na utaratibu wa kupanda miti hivi vyanzo vyetu hivi viwe endelevu. Tuwe na utaratibu wa kusimamia sheria ili tuhakikishe maeneo ya vyanzo vya maji watu wasilime karibu na vyanzo vya maji. Sheria iko wazi na kila watu wanaelewa na tuisimamie. Hili tulilolifanya limefanywa hapo mwaka 2004, 2005, 2006 mpaka 2010. Ilikuwa inazungumzwa tu jambo la kuhakikisha kwamba chanzo hichi cha maji kinakuwa kinasimamiwa vizuri, kinakuwa endelevu. Sasa wakati umefika tuache kusema, lakini tutekeleze wajibu wetu. Na ndio tumekuja hapa kwa kuanzia leo tunaanza kupanda miti na tutahakikisha maeneo yote ambayo chanzo hichi kinapita napanda miti kuhakikisha kwamba chanzo hichi kiwe endelevu na wananchi wa Dar es Salaam waweze kupata maji safi na salama.
Ni kweli, mimi naitwa Simon Ngonyani, ni afisa maji bonde la Wami Ruvu. Ni kweli kabisa kama tunavyoona kichanzo ni kikubwa kwa ajili ya wenzetu DAWASA na kutusambazia maji. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na ni kweli waziri ameongea kwamba tusimamie sheria. Sisi tuliopewa mamlaka ya kusimamia na kuzilinda rasilimali za maji bonde la Wami Ruvu tufanye hivyo ili kuweza kunusuru mto huu na mito mingine. Niseme tu kwamba au nimhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba tunafanya kazi kwa nguvu zote na tutaongeza kasi. Na specifically kwa hapa niseme tu kwamba nitatoa ushirikiano mkubwa. Kwanza tutasimamia ile sheria ya mita 60. Ndani ya mita 60 ya hifadhi ya mto hakuna shughuli za kibinadamu. Tumefanya sehemu nyingine na hapa tutafanya, maana naona sasa panahitaji nguvu kubwa kuliko tulivyodhani mwanzoni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.